Dira tutathmini maendeleo yetu ya maendeleo ya nchi.
Baada ya uzinduzi wa rasimu hii ya Dira 2050, litafuata zoezi la ushirikishaji wadau kwa ajili ya uhakiki ili kuona kama maoni mliyoyatoa yamezingatiwa. Hili ni zoezi muhimu sana kwa kuwa linabeba mustakabali wa maisha yetu, vizazi vyetu na maendeleo ya taifa letu. Hivyo, makundi yote ya wadau yatakayoalikwa kushiriki katika zoezi hilo na wasihi mshiriki kikamilifu. Ili zoezi hili likamilike kwa ufanisi na kwa kiwango kinachotarajiwa, naelekeza yafuatayo. Kwanza, Kamati ya Kitaifa ya Uongozi chini ya Waziri Mkuu na wajumbe wote isimamie zoezi lote la uhakiki wa rasimu ya dira utakayofanywa na Timu Kuu ya Kitaalamu ya Dira 2050. Pili, Timu Kuu ya Kitaalamu ya Dira 2050 chini ya mwenyekiti wake ihakikishe inakutana na wadau mbalimbali ili kukamilisha kazi ya kupokea maoni na kuboresha dira hii yenye kubeba maono ya Watanzania kwa miaka 25 ijayo. Aidha, Tume ya Mipango kama Secretariat ihakikishe inaratibu zoezi la uhakiki wa dira kwa ufanisi wa hali ya juu. Ni muhimu Tume ya Mipango isambaze rasimu hii katika vyombo mbalimbali na kuweka mfumo rahisi wa kupokea maoni ya wadau wote. Tatu, zoezi hili la uhakiki haliwezi kufanikiwa kama viongozi na wataalamu serikalini hawatoshiriki kikamilifu. Hivyo naelekeza viongozi wote na taasisi zote pale wanapohitajika na timu kuu ya maandalizi ya dira waitikie wito kutokana na umuhimu wa dira hii. Nne, wananchi na wadau wote katika nafasi zenu mnahimizwa kushiriki kikamilifu katika kuhakiki maudhui ya rasimu ya Dira 2050. Ni muhimu kuwasilisha maoni yenu kwa njia mwafaka zitakazokubalika na timu itakayoongoza zoezi hili. Baada ya kusema maneno haya, sasa natamka kuwa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.